Katika kijiji kidogo cha mlimani, kilichozungukwa na milima ya kuvutia na misitu minene ya asili ya Afrika Mashariki, aliishi mwanahabari wa wanyama mwenye umri wa miaka 28 aitwaye Asha Mwajuma. Asha alikuwa mtafiti wa tabia za wanyama katika Chuo Kikuu cha Masomo ya Wanyama huko Moshi, Kilimanjaro, na kwa sasa alikuwa sehemu ya timu ya utafiti inayochunguza mienendo ya wanyama pori katika hifadhi ya asili ya Mlima Meru. Huyu msichana mwenye sura ya kuvutia aliyevaa koti la buluu la kashmere lililopambwa na vifungo vya shaba, viatu vya ngozi nyeusi vilivyoangazia mwanga wa mwezi, na hereni za shanga za mikono zilizoangazia rangi ya dhahabu, alikuwa na mvuto wa kipekee bila ya kujitahidi. Nywele zake zilitawanyika kwa wima, zikifunika sehemu za uso wake wa mviringo na macho yenye kung'aa rangi ya kahawia ya chai ya Tanganyika. Hali ya hewa ilikuwa kali, theluji ikifunika ardhi kwa kina cha sentimita zaidi ya 100 na upepo ukivuma kwa nguvu kama mnyama pori mwenye ncha kali za meno. Asha alikuwa amekaa peke yake katika chumba kidogo cha mbao kilichokuwa katikati ya msitu mzito, akisoma mienendo ya dubu wa mlima, mnyama aliyejulikana kwa nguvu na hekima katika hadithi za mtaa huo. Siku hiyo ya jioni, wakati jua lilipotua polepole likiviringisha mawingu ya dhahabu, Asha alitembea kando ya mto mdogo uliotiririka kwa upole, akiangalia kamera za siri alizoweka mapema asubuhi ili kurekodi mienendo ya wanyama katika hifadhi hiyo. Ghafla aliona kivuli kikubwa kikiruka mbele kwa kasi ya ajabu. Aligeuka kwa mshangao mkubwa na kushtuka kuona dubu wa mlima, mkubwa kuliko yoyote aliyewahi kuona, akisimama kwa heshima kwenye barabara ya mto. Ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji na macho yake yalikuwa ya rangi ya dhahabu, yakimwangazia Asha kwa hekima isiyoelezeka. Mtu wa kijiji, Baba Juma, aliyekuwa mwongozo wa mlimani na mwenye hadithi nyingi za zamani, alimweleza Asha kwa sauti ya chini na ya heshima, "Huyu ni mrembo wa mlima, dubu wa hadithi zako za zamani. Watu wa kijiji wanasema kuwa ni roho ya mlinzi wa pori na aliye na moyo wa binadamu ndani yake." Asha alicheka kwa hofu kidogo, akidhani hadithi hizo ni za kijinga zisizostahili kuaminiwa na mwanasayansi kama yeye. Lakini usiku huo, akiwa amejifunga kwenye kitanda chake cha mto, aliona ndoto ya ajabu. Ndotoni alitembea katika msitu wa theluji akiwa na dubu huyo mkali aliyeitwa Shomari. Walienda pamoja, wakizungumza kwa moyo mmoja bila maneno, na upepo ulisikika ukimwangiza hadithi za zamani za dunia katika masikio yao. Alipoamka asubuhi, moyo wake ulikuwa ukiungua kwa hisia zisizoelezeka, na sehemu ya chumba hicho kilikuwa na hewa baridi ya kamili kabisa, lakini kwa namna fulani ilihisi kuwa na joto la ndani. Alipokuwa akitazama mbali, aliona kivuli chake kikiwa kinafuata kwa uangalifu, lakini hakusaidiwa na wazo la kuwa ni ndoto tu. Siku zilipita, lakini Asha hakuweza kuondoa picha ya Shomari kutoka moyoni mwake. Alijua kuwa alikuwa na mahusiano ya kipekee na mnyama huyo, na mara nyingine alihisi kama Shomari anampa mkono wake kwa upole au kuzunguka naye kimya kimya kama mlinzi wake wa usiku. Siku moja jioni, wakati theluji ikinyesha kwa kasi, Asha alipata nafasi tena kutazama dubu huyo mkubwa akiwa karibu na chumba chake cha msituni. Alisimama kwa hofu kidogo, macho yao yakakutana kwa muda mrefu na moyo wake ukapigwa kwa nguvu. Hata hakuwa na maneno, lakini hisia zilikuwa za kueleweka. Shomari, kwa heshima na kwa upole, aliweka mguu wake mkubwa polepole kwenye bega la Asha, si kama kushambulia bali kama kumkubali. Asha alijikuta akitulia, akiwa amekumbwa na uzito wa mguso huo wa kwanza, ambao ulibakia kama moto uliozimwa polepole mwilini mwake. Usiku huo hakuwa na usingizi mzuri, akirudia mara kwa mara kumbukumbu ya mguso huo wa kipekee. Alipokuja asubuhi, hakusema chochote kwa wenzake wa timu ya utafiti, bali alitoka peke yake msituni na kuvalia koti lake la rangi ya beige lililofungwa vifungo vyote hadi shingoni na mavazi ya ndani ya chuma cheusi yaliyofanana na ngozi ya chui. Alipokuwa akielekea kwenye mto, aliona Shomari amekaa juu ya jiwe kubwa, kama anavumilia na kusubiri kwa subira. Wakati alipoanza kumkaribia, Shomari alinyamaza na kumwangalia kwa macho yenye uzito na hekima, kama akihifadhi kumbukumbu za zamani. Asha alijikuta akisema kwa sauti ndogo, "Hii si ndoto tena, sivyo?" Na ghafla mguu wa Shomari ulitumbukiza kidogo kwenye kifua chake, ukagusa kwa upole nguo zake za ndani za hariri nyeusi. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi na alihisi kama chakari cha maumivu na furaha kinamzunguka ndani mwake.
Shomari alinyoosha mguu wake kidogo na kugusa mnyororo wa shanga aliouvaa shingoni kwa upole. Alikumbuka kusema, "Hii ni yangu," huku akitabasamu kidogo ndani ya moyo wake. Usiku huo, ndoto zilirudi tena. Asha aliketi kwenye chumba cha zamani cha kifalme akipaka rangi nyekundu kwenye midomo yake kwa upole, na ghafla Shomari alikuja akiwa na sura ya mtu, lakini macho yake yalionyesha siri zote za msitu. Alipoamka alikuwa na jasho la baridi, lakini alijua kuwa sasa hawezi kurudi nyuma. Moyo wake ulikuwa umejawa na hisia za mapenzi na hofu kwa wakati mmoja. Katika siku zinazofuata, Asha alianza kuvaa mavazi ya ndani ya hariri mweusi na koti la kitamaduni lililofungwa kwa utepe wa rangi ya zambarau na kijani kibichi, mavazi yaliyoonyesha mwili wake kwa heshima na mvuto wa kike wa asili. Alijikuta akitazama theluji kila usiku, akiomba kuona tena Shomari, na mara kwa mara alihisi kama anampata karibu na mto, akimlinda katika giza la msitu. Lakini hadithi haikuisha hapo. Usiku mmoja wa theluji nzito, Asha alipata zawadi ya ajabu, jiwe zuri la nyeupe lililotawanyika kama almasi, lililotolewa kwa upole mkononi mwake na kivuli cha Shomari aliyeonekana kama mlinzi wa msitu. Alijua kuwa ilikuwa ishara ya ahadi na labda mwanzo wa hadithi mpya. Lakini angalia, je, hadithi hii ya mapenzi na msitu itamalizika hapa? Au kuna siri nzito zaidi inayomsubiri Asha katika giza la msitu wa Mlima Meru? Haya, subiri uone. Ne. Katika kijiji cha mlimani, wakati jua lilipokuwa likizama polepole nyuma ya milima, anga lilijaa rangi za machungwa na zambarau, na upepo wa baridi ulipuliza kwa upole. Asha Mwajuma alijisikia kuwa ni mwanamke tofauti kabisa. Alikuwa amejitahidi kuunganisha maisha yake ya kisayansi na hisia za undani ambazo zilianza kuibuka ndani mwake tangu siku alizoziona macho ya dubu wa mlima, Shomari. Jioni hiyo, Asha alijitayarisha kwa uangalifu. Alivaa koti lake la kitani la rangi ya beige lililokuwa na vifungo vya mama wa mji, lililofunika mwili wake mzuri lakini ukionyesha mduara wa kiuno wake kwa heshima ya hali ya juu. Chini ya koti hilo, alivalia gauni la ndani la hariri nyeusi lililomfanya aonekane kama malkia wa msitu, mvuto wake ukiongezeka na kila hatua aliyochukua ikitoa sauti tamu ya viatu vyake vya ngozi vilivyochomekwa shanga za asili. Mikono yake ilipambwa na bangili za shanga za rangi ya dhahabu, zikipiga mwanga wa moto wa jua lililokuwa likizama. Hali ya hewa ilikuwa baridi sana, theluji ikifunika ardhi kwa wiani wa sentimita 80 na upepo ukipiga kwa nguvu, ukivuma kama mnyama wa msituni aliyeamka ghafla. Asha alikuwa amejawa na mchanganyiko wa hofu na shauku, akijua kuwa usiku huu angekutana tena na Shomari, ambaye alihisi kama mlinzi wake wa siri katika msitu huu wa maajabu. Alipofika karibu na kaburi la jiwe kubwa lililokuwa kando ya mto mdogo, aliona kivuli cha mnyama mkubwa kilichong'aa chini ya mwanga wa mwezi. Shomari, dubu wa milima aliyeonekana kama malkia wa theluji, alikuwa amekaa kimya, macho yake ya dhahabu yakimwangalia kwa utulivu wa ajabu. Alikuwa na ngozi nyeupe kama theluji na manyoya yaliyotawanyika kwa wingi, yakimlinda kutokana na baridi kali ya usiku. Asha alitembea polepole, moyo wake ukipiga kwa kasi, na bila maneno alikaa chini karibu naye. Upepo ulipiga nywele zake ndefu na nyeusi, na alihisi joto la kipekee likimzunguka mwili wake, kama vile Shomari alikuwa akimlinda kwa nguvu ya asili isiyoonekana. Aliongoza mkono wake wa kulia polepole kuelekea mguuni wa dubu huyo, na kwa mshangao wake mkubwa, mnyama huyo alinyoosha mguu wake mkubwa na kuugusa kwa upole bega lake la kulia. Au, shikamoo, mlinzi wa msitu, Asha alisema kwa sauti ya chini, akicheka kidogo huku akijaribu kudhibiti hisia zake zilizoibuka kama moto. Sina budi kusema, ngozi yako ni laini zaidi kuliko chupi za mama yangu, Shomari alikandamiza sauti ya chini kama mdundo wa ngoma ya kale, na macho yake yalimwangalia kwa upole wa mnyama aliyekuwa na hekima zaidi ya miaka mingi ya msitu huu. Usiku huo, Asha alilala chini ya nyota, akiwa amejifunika kwa blanketi la zambarau na bluu lenye manyoya ya paka, lakini mawazo yake yalikuwa mbali na baridi. Alikuwa akifikiria juu ya mgusano wa kipekee uliowakutana yeye na Shomari, na jinsi gani ulimwengu wake wa kisayansi ulikuwa ukipinduka na kuingiliana na ndoto na hadithi za kale za msitu wa Mlima Meru. Alipomaliza kuandika kumbukumbu zake za utafiti asubuhi, alijua kuwa lazima atimize ahadi yake kwa msitu huu na kwa Shomari.
Siku hiyo alichukua maamuzi ya kuanzisha safari mpya ya utafiti, lakini sio tu ya kisayansi bali pia ya kiroho, ili kufahamu siri za msitu na mnyama huyu wa ajabu. Aliamua kuvaa nguo za jadi za kijiji, gauni la kitenge lenye rangi za ardhi na bangili za mbao za mikono, akijua kuwa hii itamfanya aungane zaidi na mahali alipotoka na pia kuonyesha heshima kwa mnyama na msitu. Wakati alipokuwa akirudi msituni, alikutana na Baba Juma, mwongozo wa mlimani, aliyekuwa na sura ya mtu mkongwe mwenye manyoya ya shoka na macho ya kung'aa kama ya mnyama wa msituni. Baba Juma alimwangalia kwa mshangao na kusema, "Asha, umebadilika sana. Sasa una mvuto wa malkia wa msitu na moyo wa mlinzi." Asha alitabasamu kwa heshima, akijua kuwa safari yake mpya huenda ikampeleka mbali zaidi kuliko alivyotarajia. Lakini usiku mmoja, aliposubiri katika chumba chake kidogo cha mbao katikati ya msitu, alisikia sauti ya ajabu ikitokea kutoka kwa mto mdogo. Sauti hiyo ilikuwa kama mdundo wa ngoma za kale za kabila, zikimkumbusha hadithi za zamani za wanyama na roho za msitu. Alipotazama kwa makini, aliona kivuli cha mnyama mkubwa kinachong'aa chini ya mwanga wa mwezi, lakini ghafla kilififia na kupotea kama ndoto. Asha alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi zaidi. Je, hii ilikuwa ishara ya kuanza kwa siri mpya au ilikuwa onyo la hatari inayomsubiri katika giza la msitu wa Mlima Meru? Alitazama anga la usiku, ambapo nyota zilikuwa zikiangaza kwa umakini, na alijua kuwa hadithi ya Asha na Shomari bado haijamalizika. Labda changamoto mpya ilikuwa njiani, ikimsubiri kwa uvumilivu usioweza kuvumiliwa, na kwa hivyo, kwa moyo uliojaa matumaini na hofu, Asha alifanya maamuzi yake kuu, kuendelea mbele. Hata kama ardhi aliyoikimbia ilikuwa imejaa giza na hadithi zisizoeleweka. Na hivyo, usiku wa manane ulianza na hadithi ya msitu na mnyama wa theluji ilizidi kuwa gumu na yenye maajabu zaidi kuliko mtu yeyote angeweza kutarajia. Usiku ulipokuwa umejaza anga la kijiji cha mlimani kwa giza zito lililofunikwa na mawingu ya mvua, Asha Mwajuma alihisi mchanganyiko wa hisia zisizoelezeka. Alikuwa amejitenga katika kibanda kidogo cha mbao kilichokuwa pembezoni mwa msitu mnene wa Mlima Meru, ambako theluji ilizidi kunyesha kwa ukali, ikifunika kila kiini cha ardhi kwa safu nyeupe za barafu. Hali ya hewa ilikuwa kali kiasi kwamba hata upepo ulipiga kwa nguvu, ukimfanya mtu ahisi kama anaishi katikati ya mto wa barafu. Asha alivaa gauni la ndani la hariri nyeusi lililomfanya aonekane kama malkia wa msitu, na koti lake la kitani rangi ya beige lililofunga vifungo vyote hadi shingoni, akionyesha mduara wa kiuno wake kwa heshima isiyo ya kawaida. Mikono yake ilipambwa na bangili za shanga za rangi ya dhahabu, zikipiga mwanga wa moto wa jua lililokuwa likizama nyuma ya milima. Kwa mara nyingine, alitembea kwa tahadhari kuelekea mto mdogo uliotiririka kwa upole karibu na kaburi la jiwe kubwa lililokuwa alama ya mahali pa maajabu aliyokuwa akiutazama. Kivuli cha mnyama mkubwa kilionekana na macho ya dhahabu ya Shomari, dubu wa milima, yalimwangalia kwa upole wa ajabu. Ngozi yake nyeupe kama theluji na manyoya yaliyotawanyika kwa wingi yalimlinda kutokana na baridi kali ya usiku. "Shikamoo, mlinzi wa msitu," Asha alisema kwa sauti ya chini, akijaribu kudhibiti hisia zake zilizoibuka kama moto. Alijua kuwa usiku huu ulikuwa wa tofauti, kama sehemu ya hadithi kubwa zaidi iliyokuwa ikijiandaa kuandikwa. Shomari alionyesha ishara ya upole kwa kuinyoosha mguu wake mkubwa kuelekea bega la Asha, akigusa kwa upole kama alivyofanya mara ya kwanza. Hali hiyo ilimfanya Asha ajisikie kuwa si mgeni katika msitu huu wa maajabu, bali sehemu ya hadithi ambayo haikutarajiwa kuishia. Lakini ghafla, sauti ya wimbi la upepo uliochanganyika na ukelele wa mnyama mwingine wa msituni ilivuruga utulivu huo. Kivuli kingine kikubwa na chenye hatari kilionekana kando ya mto, kinatizama kwa macho ya moto. Asha alishika mkono wa Shomari kwa nguvu, moyo wake ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. "Shomari, si sisi tu katika msitu huu," alisema kwa sauti ya chini, huku macho yake yakimwangalia kivuli hicho kipya kwa tahadhari. "Umeleta siri nyingi, lakini pia hatari nyingi." Kijiji cha mlimani kilikuwa kimetulia kwa muda mrefu, lakini sasa kilihisi kama hadithi za kale zilizokuwa zimejificha katika miti na theluji zilianza kuamshwa.
Asha alijua kuwa utafiti wake wa kisayansi ulizidi kuwa changamoto ya maisha na kifo, na kwamba alihitaji kujiandaa kwa kile kilichokuja. Aliporudi chumbani mwake cha mbao, alikuta jiwe lake la almasi lililokuwa limeangaziwa na mwanga wa mwezi, likimwangazia kama ishara ya ahadi kwa mlinzi wa msitu. Alijua kuwa safari hii ilikuwa zaidi ya utafiti, ilikuwa safari ya mapenzi, hekima na hatari, lakini usiku huo alijua pia kuwa siri ya Shomari haikuwa pekee yake. Kulikuwa na siri nyingine kubwa zaidi ambayo ingemfanya Asha atambue kuwa maisha yake yalikuwa yamechanganyika na maajabu ya msitu wa Mlima Meru kwa njia ambayo hakuwa na uwezo wa kuelewa mpaka sasa. Na hivyo, usiku wa giza na theluji, Asha alisimama dirishani akitazama mbali kwenye msitu, akihisi kivuli kingine kikiwa kinafuata kwa uangalifu, kikiwa ni sehemu ya hadithi ambayo haijamalizika kuandikwa. Je, Asha atapata nguvu za kukabiliana na hatari mpya iliyojitokeza? Je, mapenzi yake na Shomari yatadumu mbele ya changamoto hizi? Hadithi bado inaendelea na msitu umejaa siri zaidi kuliko mtu yeyote angeweza kufikiria, na hivyo giza la usiku lilizidi kuuvika kijiji cha mlimani. Na hadithi ya Malkia wa Msitu na Dubu wa Milima ikawa kama wimbo wa kale unaoendelea kuimbwa na upepo na theluji. Katika mapambazuko ya asubuhi, jua lilipochomoza polepole nyuma ya milima ya Mlima Meru, kijiji cha mlimani kilianza kuamka kwa utulivu wa kawaida. Lakini kwa moyo wa Asha Mwajuma, siku hii ilikuwa tofauti kabisa. Alikuwa amejawa na hofu na shauku, akijua kuwa usiku wa jana ulikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa zaidi katika maisha yake. Asha alijikuta akitazama dirishani kwa macho yenye malaika ya ndoto na ukweli, akiwa amevalia gauni lake la kitamaduni lenye rangi za ardhi, lililopambwa na bangili za mbao za mikono na mikono yake iliyopambwa na hereni za shanga za dhahabu. Nywele zake nyeusi zilikuwa zimepambwa kwa sura ya malkia wa msitu, zikitawanyika kwa upole, zikimfanya aonekane kama ndoto hai. Alijua kuwa hatari mpya imelifikia kijiji na kwamba lazima ajiandae kwa lolote litakalokuja. Hali ya msitu ilikuwa yenye utulivu wa hila, lakini alihisi kuwa kivuli cha kitu kikubwa kilikuwa kinamfuata kwa ukimya usioelezeka. Baada ya kula kiamsha kinywa cha chai chenye mdalasini na mkate wa mahindi uliopikwa kwa moto wa kuni, Asha alikusanya vifaa vyake vya utafiti na kuanza safari kuelekea msitu. Alivaa koti lake la beige lililofungwa vifungo vyote hadi shingoni na viatu vya ngozi vilivyokuwa na shanga za asili, akijua kuwa kila hatua yake ingeandikwa katika kumbukumbu za msitu. Alipofika karibu na mto mdogo, aliona Shomari, dubu wa milima, akisubiri kwa subira. Ngozi yake nyeupe kama theluji ilimlinda kutokana na baridi kali ya asubuhi, macho yake yakimwangalia kwa upole na hekima ya kale. Asha alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu na bila kusema, aliketi karibu naye na kumgusa bega kwa upole. "Shomari, tuko pamoja katika hili," alisema kwa sauti ya chini, akijaribu kuleta utulivu ndani ya nafsi yake. "Lakini hatupaswi kusahau kuwa kuna hatari kubwa zaidi ikituzunguka." Kwa mshangao wake, Shomari alionyesha ishara ya kuelewa na kwa upole alinyoosha mguu wake kuelekea kwa Asha, akigusa kidogo mkono wake kama ishara ya ahadi ya usaidizi. Wakati huo, sauti ya mnyama mwingine wa msituni ilisikika kwa mbali, ikivuruga utulivu wa asubuhi. Kivuli kipya kilionekana kando ya mto, kikiwa na macho yenye uharibifu. Asha alishika mkono wa Shomari kwa nguvu, moyo wake ukijaa hofu na shauku. "Ni wakati wa kuamua," alisema kwa sauti ya chini. "Je, tuko tayari kukabiliana na kile kilichokuja?" Shomari alikandamiza sauti ya chini kama mdundo wa ngoma ya kale, na macho yake yakimwangalia kwa utulivu na ujasiri. Asha alijua kuwa safari yao ya pamoja ilikuwa imeanza kwa kweli, na kwamba kila hatua ingekuwa na changamoto na maajabu. Alipokuwa anarudi kijijini, alijua kuwa maisha yake hayatakuwahi kuwa kama zamani. Alikuwa tayari kukabiliana na hatari zote kwa ajili ya msitu, kwa ajili ya Shomari na kwa ajili ya hadithi ambayo alikuwa sehemu yake. Lakini ndani ya moyo wake alihifadhi siri kubwa zaidi, ndoto aliyoziona usiku wa mwisho, ambapo Shomari alichukua sura ya mwanadamu na kumwambia, "Umechaguliwa kuwa mlinzi wa msitu na hatari kubwa ina njiani. Je, uko tayari?" Asha alitabasamu kwa hofu na matumaini, akijua kuwa hadithi haijamalizika. Msitu wa Mlima Meru ulikuwa na siri nyingi zaidi na yeye alikuwa tayari kuzikumbatia zote, na hivyo, kwa macho ya angani yanayong'aa na theluji inayonyesha kwa wingi, hadithi ya Asha Mwajuma na Shomari ilizidi kuwa ya kusisimua, yenye mapenzi, Hatari na maajabu yasiyoisha. Lakini je, Asha atakuwa na nguvu za kukabiliana na hatari hii mpya? Je, uhusiano wake na Shomari utaweza kuhimili majaribu ya msitu? Majibu ya maswali haya yatapatikana tu katika sura inayofuata ya hadithi hii ya Msitu wa Maajabu. Usiku ulipokuwa umefunika kijiji cha mlimani kwa giza zito lililosheheni theluji na upepo mkali, Asha Mwajuma alijisikia kama alikumbwa na mawingu ya hofu na matumaini. Alikuwa amejitenga katika kibanda chake kidogo cha mbao kilichozungukwa na miti mirefu ya msitu wa Mlima Meru, ambapo theluji ilizidi kunyesha kwa ukali, ikifanya kila kona ya ardhi ionekane kama mlangoni mwa pepo wa barafu. Asha alikuwa amevaa gauni lake la ndani la hariri nyeusi lililomfanya aonekane kama malkia wa msitu, na koti lake la kitani rangi ya beige lililofunga vifungo vyote hadi shingoni, akionyesha mduara wa kiuno wake kwa heshima na mvuto wa asili. Mikono yake ilipambwa na bangili za shanga za dhahabu ambazo zilipiga mwanga wa moto wa jua lililokuwa likizama nyuma ya milima. Alijua usiku huu ulikuwa tofauti. Hisia zake zilimwambia kuwa hatari mpya ilikuwa imezuka ndani ya msitu huu wa maajabu, hatari ambayo ingeweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yake na yale ya mnyama aliyempenda, Shomari, dubu wa milima. Asha alitembea kwa tahadhari kuelekea mto mdogo ambao ulikuwa ukitiririka kwa upole karibu na jiwe kubwa la mawe lililokuwa kama ishara ya mahali pa maajabu. Kivuli cha mnyama mkubwa kilionekana, macho ya dhahabu ya Shomari yakimwangalia kwa upole wa ajabu, ngozi yake nyeupe kama theluji ikimlinda dhidi ya baridi kali ya usiku. "Shikamoo, mlinzi wa msitu," Asha alisema kwa sauti ya chini, akijaribu kudhibiti hisia zake zilizoibuka kama moto. Alijua kuwa usiku huu ulikuwa mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ambayo ingeweza kubadilisha maisha yake milele. Shomari alionyesha ishara ya upole kwa kuinyoosha mguu wake mkubwa kuelekea bega la Asha, akimgusa kwa upole kama alivyofanya mara ya kwanza. Hali hiyo ilimfanya Asha ajisikie kuwa si mgeni katika msitu huu wa maajabu, bali sehemu ya hadithi ambayo haikutarajiwa kuishia. Lakini ghafla, sauti ya wimbi la upepo uliochanganyika na ukelele wa mnyama mwingine wa msituni ilivuruga utulivu huo. Kivuli kingine kikubwa na chenye hatari kilionekana kando ya mto, kinatizama kwa macho ya moto. Asha alishika mkono wa Shomari kwa nguvu, moyo wake ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida. "Shomari, si sisi tu katika msitu huu," alisema kwa sauti ya chini, huku macho yake yakimwangalia kivuli hicho kipya kwa tahadhari. "Umeleta siri nyingi, lakini pia hatari nyingi." Kijiji cha mlimani kilikuwa kimetulia kwa muda mrefu, lakini sasa kilihisi kama hadithi za kale zilizokuwa zimejificha katika miti na theluji zilianza kuamshwa. Asha alijua kuwa utafiti wake wa kisayansi ulizidi kuwa changamoto ya maisha na kifo, na kwamba alihitaji kujiandaa kwa kile kilichokuja. Aliporudi chumbani mwake cha mbao, alikuta jiwe lake la almasi lililokuwa limeangaziwa na mwanga wa mwezi, likimwangazia kama ishara ya ahadi kwa mlinzi wa msitu. Alijua kuwa safari hii ilikuwa zaidi ya utafiti, ilikuwa safari ya mapenzi, hekima na hatari. Lakini usiku huo alijua pia kuwa siri ya Shomari haikuwa pekee yake. Kulikuwa na siri nyingine kubwa zaidi ambayo ingemfanya Asha atambue kuwa maisha yake yalikuwa yamechanganyika na maajabu ya msitu wa Mlima Meru kwa njia ambayo hakuwa na uwezo wa kuelewa mpaka sasa. Na hivyo, usiku wa giza na theluji, Asha alisimama dirishani akitazama mbali kwenye msitu, akihisi kivuli kingine kikiwa kinafuata kwa uangalifu, kikiwa ni sehemu ya hadithi ambayo haijamalizika kuandikwa. Je, Asha atapata nguvu za kukabiliana na hatari mpya iliyojitokeza? Je, mapenzi yake na Shomari yatadumu mbele ya changamoto hizi? Hadithi bado inaendelea na msitu umejaa siri zaidi kuliko mtu yeyote angeweza kufikiria, na hivyo giza la usiku lilizidi kuuvika kijiji cha mlimani, na hadithi ya Malkia wa Msitu na Dubu wa Milima ikawa kama wimbo wa kale unaoendelea kuimbwa na upepo na theluji.